Na umeambiwa ya kwamba heti unakatwa pesa ili kwamba utapewa nyumba ama utauziwa nyumba kwa bei rahisi, si ndio? Affordable ndio hiyo inamaanisha affordable. Payslip inaonekana ama inaonyesha umekatwa pesa za miaka kadhaa, heti ni za nyumba affordable ambayo unaweza kujilipia mwenyewe. Halafu hizo manyumba inatokea kwamba zinapewa foreigners ama zinanunuliwa na watu ambao wana pesa katika serikali. Hawa watu wakubwa wakubwa wanajipatia manyumba 10 10, 20 20, na wewe uliokatwa pesa unabaki hoi bila chochote kile, hata huna mahali pa kukaa. Siku ile watu wanakuja pewa hizo nyumba, nyinyi wa Kenya mshikane, kama wewe ulikatwa pesa na mimi nilikatwa pesa, yule mtu ameingia kwa ile nyumba atuonyeshe payslip zake za wakati ule pia wewe umekatwa pesa. Ya habari yako Mkenya popote ulipo, na karibu tena katika maoni ya MkenyaUgaibuni. Hapa kuna mambo ningependa tuzungumzie ili kwamba tuelewe tuko wapi katika nchi yetu ya Kenya, na haya mambo ni kuhusiana na affordable housing. Affordable housing, kila mtu inaonekana anakatwa tax, manake anakatwa ushuru, manake a housing levy. I don't know ni nani wapi, lakini kama wewe unakatwa hizo pesa za housing levy ama hiyo tax, nataka tushikane kidogo tu, tuelewane tu ama tusikizane. Unakatwa pesa na hii ni pesa yako, kwa hivyo mshahara wako umepunguzwa kwa fedha fulani, na umeambiwa ya kwamba heti unakatwa pesa ili kwamba utapewa nyumba ama utauziwa nyumba kwa bei rahisi, si ndio? Affordable ndio hiyo inamaanisha affordable. Sasa hebu nikuulize, utakubali aje wewe Mkenya umekatwa miaka 2 ama miaka 3 ama wakati wowote ule, payslip inaonekana ama inaonyesha umekatwa pesa za miaka kadhaa, heti ni za nyumba affordable ambayo unaweza kujilipia mwenyewe. Halafu hizo manyumba inatokea kwamba zinapewa foreigners ama zinanunuliwa na watu ambao wana pesa katika serikali. Hawa watu wakubwa wakubwa wanajipatia manyumba 10 10, 20 20, na wewe uliokatwa pesa unabaki hoi bila chochote kile, hata huna mahali pa kukaa. Acha niwaambie kitu kimoja, my advice to you, na mimi haya mambo yasinikute, sababu najua italeta mzozo, lakini mi nataka kusema Wakenya washikane. Gen Z najua mnaelewa mambo ya mnajua kuchekea mambo, na if they cannot show heti Mimi nilikatwa hizi pesa kiasi fulani sababu ya hizi nyumba na wako ndani. If they cannot show that, toa hawa. And I say toa hawa. Na wewe kama umekatwa hizo pesa, ingia hiyo nyumba. That is what is going to happen anyway. Sababu Wakenya hawezi kubali kunyang'anywa tu ama yani kununulia wengine na wako na tabu. This cannot, no, this cannot happen. This cannot happen. It's not going to happen. Not in Kenya. We niite Kizee Kizende, ama ukipenda ni kizee kabisa, ama ukipenda ni Papa wa London. Lakini nina hasira na sijafurahia hayo mambo, na nataka tushikane na Wakenya. Kama hizo nyumba, watu ambayo wametoka mbali watakuja wapewe hizo nyumba, hati iwa imepewa na nani? Toa hawa, ingia nyumba. Safi kabisa. Asante sana. Hakikisha kwamba umesubscribe katika video zetu ili kwamba tuweke kibao mbele kabisa, ili kwamba nasi tuweke mstari wa kwanza kabisa kupokea video zetu zikiwa mbichi kabisa, manake zikiwa bikra. Asante sana. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutaonana katika video ingine. Asante.